Niwakaribishe tena katika maadhimisho haya ya siku ya wanawake duniani. Maadhimisho haya mahususi yameongozana na ufunguzi rasmi wa huduma katika kituo chetu cha afya cha kata ya Rabuor ambao tulikuwa tukusubiri kwa kipindi kirefu sana. Kituo hiki kina historia, kilianza kwa historia maalum, lakini leo tena inafunguliwa kwa historia vile vile, lakini mwisho siku imeanza kutoa huduma vile vile kwa historia. Jambo la msingi nipende kuhakikishia na kukutaarifu kwamba kwa sababu tunaadhimisha siku ya wanawake duniani, mimi kama diwani wa kata ya Rabuor na mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya ya Rorya, na siku ya kipekee nimeamua kufanya tendo la huruma kwa wanawake wote ndani ya wilaya ya Rorya. Na hii ndio maana toka tumeanza kutangaza kufunguliwa kituo hiki, tuitangaza kwamba siku ya leo wakina mama wote watakaofika kupata huduma kwenye kituo hiki watapata huduma bure bila kulipia, na gharama nitazilipia mwenyewe. Imeanza vizuri toka asubuhi. Umeona upande wa macho kuna 70, OPD wanaendelea. Hizo ni gharama nitazilipa, nasubiri invoice. Wale ambao hawajaenda kupata huduma baada ya shughuli hii, nendeni mpate huduma, wanawake wote bure. Wanawake mmenuna, mmefurahi. Hebu onyesha furaha yako. Basi kwa kauli mbiu ile ile, nimewekeza nguvu yangu kubwa kwa wanawake siku ya leo, na nimewekeza tayari. Sikutaka kusubiri kesho, nimeamua kuwekeza leo ili sote tuanze kwa kuwekeza kwa wanawake. Ninaamini wanawake wengi watapata huduma hiyo kiafya, watapata huduma, wataimarika na shughuli za kiuchumi ya kumwinua mwanamke na jitihada za maendeleo zitaendelea. Ndugu mgeni rasmi, kituo hiki cha afya kilipata jumla ya milioni 500. Milioni 500 kwa ajili ya kujenga OPD, maabara, nyumba ya upasuaji pamoja na wodi ya wakina mama na jengo la wafuaji. Jitihada zimekamilika na changamoto za ujenzi kwa mazingira ya hapa kwetu tusingeweza kukamilisha majengo yote kwa milioni 500. Tumefanikiwa kukamilisha majengo mawili. Jengo la kwanza la OPD ambalo tayari limeanza kutoa huduma, lakini jengo la pili ni maabara ya ndani. Maabara ya nje bado kidogo sana, lakini litakamilika na litaanza kutoa huduma. Mheshimiwa mgeni rasmi, tuliamua kuweka vipaumbele kama ambavyo umesikia maambukizi ya malaria yako juu sana maeneo haya. Hii ni kwa sababu gani? Kushoto kwangu nyuma ya mlima tuna mto Mara. Tuna mbu wengi sana wanatoka kule kwa ajili ya wanauma watu na wanachangia sana kuongeza malaria. Kushoto kwangu kuna mto Mori, kuna Nyabrongo, yote haya yanatunza maji na kuna mazalia ya mbu ya kutosha kabisa. Na huduma za afya katika maeneo yote haya ni machache sana. Tuna huduma ya zahanati zinazofanya kazi mpaka saa 9:30, masaa 8 kwa siku. Kwa hiyo mahitaji mengi ya huduma za afya wananchi hawa ili wapate huduma ya masaa 24 wanakwenda kwa Waki, na kwa Waki ni gharama sana kwenda, lakini pia matibabu yako juu kwa sababu ni private. Hii ndio maana tangu tumeanza huduma tarehe 6 watu walikuwa wengi, na tarehe 7 wakaongezeka namba, tarehe 8 leo wamekuwa wengi zaidi. Ina maana kuna demand, tuna mahitaji kubwa sana ya huduma za afya. Na sasa hatuhitaji huduma za afya ya masaa 8, tunahitaji huduma za afya ya masaa 24 siku 7 za wiki.
Tumejitahidi kwa kushirikiana na wananchi pamoja na wadau mbalimbali, serikali tumetambua mchango wa Rais wetu Mama Samia, mchango wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, msaada na vifaa tiba ambavyo vimeshafika mpaka sasa. Tumeshapokea vitanda na mpaka leo tunao uwezo wa kupumzisha wakina mama na wakina baba wachache kwa huduma za OPD ambazo tumeanza. Tunajipanga, tumekaa jana na wataalamu ofisi ya DMO, hata sisi pia ngazi ya kata tulikaa tukasema kwamba hapana, kutokana na mahitaji na aina ya wagonjwa, wapo wengine wanaletwa wako mahututi, wanaumwa sana, wamebebwa, lakini wanapata muda mfupi, tiba muda mfupi, then wanarudi. Tumekubaliana kwamba tunahitaji huduma ambazo hazianza ziweze kuanzishwa mara moja. Binafsi jana nilisema kwa sababu tuna changamoto ya umeme, hatuna umeme, tunahitaji watu wa TANESCO watuwasie umeme kwenye kituo chetu cha afya ili huduma zingine ziongezeke. Lakini tunapotafakari, DMO pia atafakari namna bora ya kuongeza watumishi kutoka wawili kwenda angalau sita ili tuweze kuoperate usiku na mchana siku 7 za wiki. Swala hilo linashughulikiwa. Jana tumetoa matangazo kwenye zahanati zetu za ndani na watumishi ili wanaotaka kuhamia kituo cha afya Rabuor waweze kuhamia. Tangazo linaendelea. Tutakapofunga tangazo, watakapokuwa wameomba, nina imani kupitia mganga wetu wa wilaya atatuletea watumishi wengine wanne ili wafike 6 na tuanze kufanya kazi usiku na mchana. Hakuna kulala, tumeuacha na hatuwezi kuzima. Mheshimiwa mgeni rasmi, nimewaambia kwamba TANESCO wanapofanya maandalizi ya kufikisha umeme, mimi nitafunga mfumo wa sola ili usiku pasiwepo na giza katika kituo chetu pendwa cha afya. Mfumo wa sola unaohitaji kufungwa itagharimu shilingi milioni 6,200,000. Jana nimeconfirm na kampuni ya Mobisol watakuja kufunga. Hizo gharama tazilipa. Huduma ndogo ndogo nimeshahakikisha kwamba miundombinu inakaa sawa. Nimeshatumia shilingi milioni 4,800,000 kuhakikisha kwamba mazingira yale yanakuwa salama. Nimetoa viti, nimetoa meza na kuhakikisha kwamba wataalamu wanaoanza kazi wanaanza katika mazingira rafiki, na mimi nipo tayari na nimeshinda hapa toka Jumatatu, nipo nao kila hatua wanaopiga mimi naona changamoto ninayatatua kwa wakati. Lengo ni kusogeza huduma kwa wananchi. Serikali ya Chama cha Mapinduzi, serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inaongozwa na mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan ana imani na sisi wasaidizi wake. Dr. Samia ana imani na wewe mkuu wetu wa wilaya ya Rorya, akiamini kwamba kwa kushirikiana na viongozi wengine na kamati zako zote za ulinzi na usalama, kituo hiki na mali zake zitalindwa na zitakuwa salama. Mheshimiwa, katika idadi ya watu wanaotegemewa kuhudumiwa hapa ni zaidi ya wananchi 42,000. Tunaanzia kata ya Rabuor, unaenda hapa Baraki, unaingia Komuge, unaingia Kuruya, unaingia Kukona, unaenda Kuibuse, unaingia na chini ya Chamakenya, Tingirime, unashuka chini hapo Nyamlongwa chini, kuja kufika hapa ni zaidi ya wakazi 42,000. Hao wote wanahitaji huduma ya kituo cha afya, na hapa katikati hakuna huduma hiyo. Sambamba na hilo, kuna mahitaji mengine makubwa yanayotokana na highway kuanzia Kirumi mpaka kwa Komaswa. Hapa katikati hakuna kituo cha polisi. Mimi diwani wa kata hii kwa kushirikiana na wananchi tumeanzisha, tumeweka jengo, tumeshalikarabati hapo Kasino kwa ajili ya kufungua kituo cha polisi. Nimshukuru sana RPC wa Tarime Rorya. Nimeshirikiana na RPC wa Tarime Rorya pamoja na OCD wetu wa Kinesi kuhakikisha kwamba mimi tuna karabati, tumesha karabati, tumeshapaka rangi nje ndani, tumeshaandaa furniture Za ofisi ya kituo, mkuu wa kituo apate meza na kiti hata na cabinet, file cabinet moja, ili kituo kile kianze kazi, kwa sababu kituo cha polisi kikianza kazi, kituo cha afya kimeanza kazi, huduma za polisi na za afya zimesogea. Kupitia leo, kupitia maadhimisho haya, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, ninakuomba jambo ambalo nafikiri ni lingine zuri, umeshiriki kufungua huduma katika kituo hiki, basi utuahidi ni lini tukafungue kituo cha polisi. Itapendeza sana ukiwaambia wananchi hao. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ambaye pia ni mgeni wetu katika shughuli hii muhimu, huduma za afya tumepata, huduma za polisi tunatoa hiyo tayari. Tumezungumza na hakimu mfawidhi wa wilaya ya Rorya, tumeomba uwepo wa kuwepo na mahakama ya mwanzo karibu hapa hapa na kituo cha polisi, ili huduma za mahakama nazo zisogee ndani ya kata hii na wananchi hapa wapate huduma. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, wale watu 42,000 niliowaambia kwa mzunguko huo hakuna huduma ya mahakama, kwa mzunguko huo hakuna huduma ya kituo cha polisi. Lakini sisi kama wadau wa maendeleo, mimi kama kiongozi wa eneo hili na ni kiongozi wa Rorya, tuongozwe na mahitaji ya jamii. Ukiweka mahakama ya mwanzo hapa, tutasogeza ile huduma, lakini pia sura ya Rorya kutokana na barabara kuu tulio nayo itatusaidia sana. Kule ameshatoa ardhi ina eka 9 tayari kwa kujengwa mahakama. Hakimu wa wilaya alishafika kwenye ardhi hii, tumeshamtembeza kwenye eneo la kujenga mahakama, amekubaliana nayo, na tulimwahidi endapo watakuwa na wasiwasi kama ni dogo, kuna eneo lingine tena tumeshaandaa. Akisema pale sio, tunamwambia kwingine ndio, mwisho siku huduma iendelee. Tumeamua kusogeza huduma hizi kwa sababu tunazihitaji, na eneo hili wananchi wengi wanahitaji huduma. Sisi tukisikia kero za wananchi tunakuja na namna kuzitatua, na tumeanza kuzitatua. Leo tumetatua ya afya, tutatatua kituo cha polisi, tutatatua na mahakama, na wao watashiriki. Tutaendelea kutatua hatua kwa hatua. Mheshimiwa mgeni rasmi, ni kwamba tunajua ukifanya takwimu ndogo kuna mahitaji ya wagonjwa wa macho yamekuwa ni mahitaji ni mengi sana. Magonjwa ya kinywa na meno yanapatikana hapa, lakini wagonjwa wengi ni wazee na watu wazima, na wanashindwa kumudu gharama za kwenda kutafuta huduma hiyo Shirati, Musoma mkoani, Tarime na kwake, kwa sababu ya gharama na hali ngumu ya maisha. Na ndio maana wanapopata huduma hapa wanakuja wengi kuja kutaka huduma hiyo. Nitumie nafasi hii kukuahidi mkuu wa wilaya, nitaanzisha kliniki ya magonjwa ya kinywa na meno, magonjwa ya macho. Wataalamu wanaohitajika watapatikana hapa kwa siku na tarehe watakaotangaziwa, ili wananchi wapate huduma karibu. Tumeanza, daktari wa macho yupo, anaendelea na ataendelea. Daktari wa kinywa na meno yupo, ataendelea. Madaktari bingwa wanaohusiana na masuala ya wanawake na watoto wataendelea. Afya mama na mtoto ni kauli mbiu yangu toka ninaomba nafasi ya udiwani, na ndio maana leo niliona kwamba hatuwezi tukashindwa kuanzisha huduma ya mama na mtoto kwa sababu ya friji. Mitungi ya gesi imeshuka miwili, friji ziko mbili tayari, ziko ndani, chumba kimeandaliwa, mtaalamu yupo tena, yuko hapa, simama kuone, yupo kwa huduma tena ni ya kina mama. Naomba waambie kuhusu huduma ya kina mama, Jumatatu tunaanzaje?
Kwa kina mama oye! Mama safi.
Na mbona vifaa vingine vilivyoshindikana mimi nilivileta, vinaendelea. Lakini sambamba na umeme, maji, huduma ya maji. Kituo chetu cha hapa tumekifungua leo, hatuna huduma ya maji, hatuna huduma ya kisima. Lakini kwa mapenzi mema wa diwani wa kata hii na kuona umuhimu wa huduma, Mheshimiwa mgeni rasmi, nimeunga mfumo wa maji ili nimtue nesi ndoo kichwani, akimhudumia mama akatafuta ndoo maji ya kunawa. Mimi nimeweka tenki la maji ya lita 5,000 na limejaa maji na supply. Sasa hivi ile tenki pale likishajazwa maji, ukienda kwenye vyumba vya madaktari, vyumba vyote kuna maji yanatoka. Ukienda kwenye vyoo vya wagonjwa maji yanatoka, vyoo watumishi maji yanatoka, na tayari kuna mtu amepewa tenda, kazi yake ni kuhakikisha kwamba maji safi yanajaa kwenye ile tenki, ndio kazi yake mpaka RUWASA watakapoleta maji. Hatuwezi kuhesabu gharama ya kumhudumia mwananchi. Tunahitaji huduma tunazotakiwa kuzifanya tuzifanye bila kuangalia ni gharama gani tunaingia. Serikali ilete pale inapofikia na sisi tutaleta, ndio wadau. Sisi tutaendelea kushirikiana na serikali yetu kwa sababu serikali pendwa inajali ushirikiano. Tunafanya na tunaendelea. Swala la maji lipo, wananchi watusaidie kutunza miundombinu. Sisi kwenye supply maji, tena haya maji hayana mgao, yatapatikana usiku na mchana. Tukianza kujifungua kina mama, mtafua nguo sawasawa, mtaoga maji ya bomba la mvua sawasawa, mtoto atazaliwa atakuwa na afya njema, hawezi kutafakari maji, maji yapo kwa hisani ya GSM. Siku RUWASA wakileta maji na badilisha tenki kuwa la backup. RUWASA akikatika, unaruhusu maji ya GSM na sambaza. Je, sasa nasambaza maji. Tumeamua na tunatekeleza, haturudi nyuma, na tumeliwasha, hatulizimi, hatua kwa hatua. Mheshimiwa mgeni rasmi, ukiangalia jiografia ya maeneo haya, kwa sababu kuna mambo mengi mahitaji ya wananchi. Wananchi hawa wana changamoto sana kuhusu vitambulisho vya NIDA. Ili afike, atoke hapa, afike halmashauri, afike uhamiaji, akatafute NIDA, uwezo huo kwao ni mdogo. Nikuombe watu wa NIDA wapo halmashauri wilaya, wapo kwenye ofisi yako. Watu wa RIDA, NITA, RITA, watu wa RITA kwa ajili ya vyeti vya kuzaliwa wapo kwenye ofisi yako. Mimi nitawaandalia mazingira mazuri ya kufanya kazi, waje wawahudumie wananchi hawa. Ninatambua NIDA wanahitaji umeme. Mimi nitaweka standby generator iwasaidie kwa siku watakazokuja kuwahudumia wananchi hawa wapate NIDA na zile taratibu zote. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, watakapokuwa na shida hapa na chakula watakachokula kwa siku hizo nitagharamia mimi. Nikuombe utuambie tu ni lini wataweka mitambo hapa watoe huduma ya NIDA kwa wale ambao hawana NIDA na vyeti vya kuzaliwa. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, wananchi hawa wana mahitaji, wanahitaji huduma ya NIDA, wanahitaji huduma ya vyeti vya kuzaliwa, wanahitaji huduma za afya usiku wa masaa 24, wanahitaji huduma ya kituo cha polisi masaa 24, wanahitaji huduma za mahakama. Hawa wananchi wana mahitaji makubwa sana. Sauti zao ni mimi leo niliyesimama hapa, mimi na wewe ndio kuwasaidia. Tukae, wataalamu tunao, halmashauri kuna wataalamu. Nitakaa na mkurugenzi tuweke logistic. Wewe una wataalamu kwa nafasi yako.
Mamlaka zetu zote mbili, hebu tuelekeze kwa muda mfupi, kikupendeza. Hata tukisema Jumatatu ijayo mpaka Jumatatu tarehe 11 mpaka tarehe 15 kambi inahamia hapa, haya matenti yasiondoke, yasubiri kambi Jumatatu. Ukisema jambo mimi natekeleza. Hatutoweza kumaliza matatizo ya wananchi. Tukitenga siku zile tano tutakuwa tumepunguza, tuwahudumie na wengine, tuje turudi kwa siku nyingine. Swala la madaktari bingwa tunaongea na DMO, tutatenga siku maalum kwamba siku fulani na siku fulani kila wiki daktari fulani yupo. Wananchi mjitokeze, muhudumiwe. Huu ni wakati wenu. Mmesubiri huduma kwa muda mrefu sana, lakini wakati wa Bwana umefika. Mungu amefanya haya leo kwa sababu maalum, na ndio maana ni siku maalum, kwa tukio maalum, kwa vitu maalum, kwa watu maalum, kwa wageni maalum, hasa mgeni rasmi maalum. Tumekuja kufanya kazi hasa ya kuwahudumia wananchi.
Tusimame naye, tumpe moyo, tumuombee, lakini 2025 lazima tumuonyeshe kwa vitendo kwamba sisi Rorya tunasimama na Dr. Samia Suluhu Hassan. Nataka nione mikono juu kwa wanawake wote na wanaume na wana Rorya wote ambao tunasimama na Dr. Samia. Mama Samia we! Mama Samia safi! Na hakuna kitu kizuri katika maisha. Wakati mwingine watu hawaangalii umeishi miaka mingapi, wanaangalia katika nafasi yako ulipoishi, umefanya vitu gani ambavyo vimeacha alama katika mioyo ya watu. Na hiki unachokifanya unawekeza kwa watu, unawekeza kwenye mioyo ya wanarabol, maana yake unaendelea kuacha alama hapa, na hata ikifika kipindi cha uchaguzi, watu wataangalia tu kwamba huyu mheshimiwa diwani alifanya nini, na watu wanapimwa kwa nini ulichokifanya, si ndio jamani? Na nyinyi mnavyomuona hapa kwa kipimo tu hiki, anatosha atoshi? Wanaosema anatosha mikono juu. Wanasema anatosha na chenji. Kwa hiyo mimi mheshimiwa diwani sina mengi ya kusema.
Mwaka huu 2024 tuna uchaguzi. Tunachagua viongozi wa serikali za vijiji, vitongoji na mitaa. Ndugu zangu wakina mama mlioko hapa, wito wangu mkubwa, ninawaomba mjitokeze kugombea nafasi hizo. Msiogope, hakuna nafasi ya mwanaume, nafasi ni za binadamu na sisi tuko miongoni mwa binadamu. Naomba mjitokeze kwa wingi. Lakini Mheshimiwa DC Chikoka, ahadi yangu ninayoitoa hapa, kijiji chochote au kitongoji atakachosimama mwanamke, naomba nije nipige kambi, nifanye kampeni, nihakikishe ameshinda. Tusisubiri viti maalum, tugombee nafasi za wenye viti. Watoto wetu wa shule wametueleza vizuri sana, ukiwekeza kwa mwanamke umeisaidia jamii nzima. Mwanamke akiwa mwenyekiti wa kitongoji, wanawake wengi sisi tuna maadili, wanawake sisi ni waaminifu. Wanawake mnisikii? Kwani sio waaminifu? Mbona hata mfurahie? Tujitokeze kwa wingi, lakini pia wanasema hii dunia bila sisi hainogi, si ndio? Inanoga bila sisi? Hata kuna baba bila mama. Na DC anasema bila sisi sio salama. Kwa hiyo wakina mama tutembee vifua mbele, lakini kubwa kabisa ni waase. Kina mama tusijifungie ndani, tutoke tufanye kazi, tujitume, tutafute maisha kwa ajili ya familia zetu.
Lakini pia tusiwadharau waume zetu. Biblia imetuelekeza kina mama watiini wanaume zenu. Kumpenda mwanaume ni kihelehele. Wewe mtii mme wako, alafu mwanaume yeye ameambiwa fanyeje? Mwanaume ameambiwa fanyeje? Wanaume mnasikia? Sasa nyie wanawake kama mnataka kupendwa, hebu mwatii wanaume zenu. Lakini pia kina mama, siku yetu hii ya leo, naomba niongee jambo moja. Tuwasaidie watoto wetu wasikutane na ukatili. Wakina mama tumesahau malezi, tumekuwa bize na vikoba, tumekuwa bize na mambo mengine, tumesahau malezi ya familia zetu. Ninawasihi sana turudie malezi kama wazazi wetu waliotupatia. Wazazi walitenga muda wa kuongea na sisi na kujua changamoto zetu, na ndio maana mnaona leo wengine tumesimama hapa tukiwa tuna afya njema, hatuna msongo wa mawazo kwa sababu tumelelewa vizuri, si ndio? Ukimwacha mtoto wako akafanyiwa ukatili, maana yake ukatili hautaisha, hata yeye ataacha wa kwake. Lakini bila kusema neno CCM oye, sitajisikia vizuri. Naomba niliseme CCM oye!
Na kujumuika na wanawake wenzetu wa eneo hili. Tunasema asante sana mwenyekiti. Pia napenda kushukuru kwa rais wetu. Siwezi kuwa mchoyo kwa ajili ya Mama Samia, kwa sababu mpaka watoto wadogo wanajua mama nini anafanya, na mpaka wanatoa ahadi. Haki ya Mungu, msipomweka huyu mama hamtotoboa. Maana yake watoto wanatambua malezi wanayopata kwanza ni mama. Ninawashukuru sana watoto wazuri, mmeimba wimbo ambao mmetupa matumaini sisi kina mama ambao ndio walezi wenu. Wanawake wenzangu, mimi napenda kuwashukuru kwa sababu mmeweza kuacha shughuli zenu na kutambua kwamba leo ni siku muhimu sana kwenu kufika mahala hapa. Ninawashukuru sana, mmeweza kushiriki. Ninaamini kuna mambo ambayo mnakwenda kuongeza katika akili zenu, katika fikra zenu kutokana na kusanyiko hili ambalo leo tuko hapa.